Siku ya jana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amezungumza na waandishi wa habari wakitoa tamko kwa wanachama wao na kwamba hii yote imetokana na mauaji ya kiongozi wao Ali Kibao na watu wengine kuendelea kutekwa ikiwepo pia vijana wao wa Bavicha na mambo kama hayo. Sasa Chadema imetoa siku 10 serikali kueleza walipo waliotekwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa muda hadi Septemba 21, 2024 kwa serikali kueleza wapi walipo watoto, viongozi na wanachama wa chama hicho wanaodaiwa kutekwa na wengine kupotea, huku kusisitiza kuwa jambo hilo lazima lifike ukomo. Haya yameelezwa jana Septemba 11 na mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe wakati viongozi wa kanda zote za Dar es Salaam na Pwani, kilichofanyika makao makuu ya chama hicho Mikocheni, Dar es Salaam. Nikinukuu kile ambacho amesema, anasema lazima jambo hili lifike mwisho kwa kuwa wao wamekataa kulifikisha mwisho, sisi tutawalazimisha lifike mwisho. Ili tufanikishe hili tunahitaji kuwa kitu kimoja. Kila mtu wetu anahitaji kuwa bega bega la kulia kwa mwenzake, na tukubaliane kwamba kila damu ya mwanachadema iliyopotea tutaitetea kwa nguvu kubwa. Tunaipa serikali mpaka siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi huu wa 9 watueleze watoto wetu, viongozi wetu na wanachama wetu waliowataja hapa wako wapi. Tumetoa mpaka tarehe 21 mwezi huu, amesema Mbowe, huku akisisitiza kuwa wanataka kuona viongozi wakiwajibika. Mbowe alikuwa anamaanisha mwenyekiti wa wilaya ya Temeke Deus Soka na katibu wake Jacob Mlai pamoja na dereva wao wa pikipiki Frank Mbise waliodaiwa kutekwa baada ya kupigiwa simu wafuate pikipiki ya Soka iliyokuwa imeibwa. Swala vijana hao lilifikishwa mahakamani na mawakili wakitaka korti iamuru polisi iwaachie huru na wapewe dhamana, lakini mahakama ikasema hakuna uthibitisho kwamba wanashikiliwa na jeshi hilo. Vilevile mahakama iliagiza jeshi la polisi liwatafute vijana hao, swala ambalo msemaji wa jeshi hilo alishasema utekelezaji wake unaendelea. Kwa sasa nataka nikusomee pia baadhi ya comment ya wadau kutokana na maadhimio ya chama hicho na kuipa serikali siku 10 kuweza kuhakikisha wanapatikana vijana hao. Huyu hapa anasema wao ni akina nani mpaka waipangie serikali kila kitu kinafanyika kwa utaratibu wa sheria za nchi. Anasema wa mwisho kutoka duniani asisahau kuzima taa. Anasema hivi, mimi najiuliza kwa nini haya mauaji, utekaji, kuvunjiwa watu nyumba na kuhamishwa watu na kuuzwa bandari yanafanyika Tanganyika tu? Kwa nini Zanzibar hakuna haya? Tuamke, tunatawaliwa na mtu ambaye hatupende sisi wa Tanganyika. Huu ndio ukweli. Anasema wanapoteza muda wao. Anasema mnatuonaga hivyo hivyo halafu amfanye kitu. Anasema safi salamu kwa yule. Anasema wafanye hivyo haraka kabla ya hiyo tarehe 23, mioyo zinavuja damu. Anasema tupo tayari kulianzisha. Anasema mara pap wanatekana wenyewe, tutafanyaje? Anasema sasa ngoja tuone huu mchezo utaisha vipi. Anasema watulize vidomo hivyo, hata wao wachunguzwe, uchunguzi uanzie kwao, wasilete palapala. Anasema hii nchi ni kama vile wazee wamelala au wazee wameshakufa wote. Anasema hao ndio watoto wa ziwanda wa mama wanadeka sana. Anasema humu mtandaoni bado kuna mjinga bado hajitambui, wanafurahia madhila ya familia nyingine bila kujua leo hawa kesho yako. Sasa mimi natoa siku 2. Anasema yangu macho. Huyu anasema wangetokea na wasanii 10 ingependeza. Anasema sasa watakuelewa kweli. Huyu hapa anasema siku 10 ni nyingi sana, kwanza kumeanza kuchangamka, jamaa amecomment hivyo. Huyu hapa anasema mnabishanaje na huku Kavimba?
Anasema ila Chadema, jamaa amecheka tu, anasema hii fursa tusiichezee ndugu wa Tanzania. Hii ni swala sio la Chadema tu, ni swala la utawala bora, yani kukomesha viongozi kuwa juu ya sheria. Anasema ni wiki ya kuandaa pesa kwa ajili ya maandamano. Anasema hizo kelele tu, siku 10 zitafika na hakuna chochote. Huyu hapa anasema au na wewe ni miongoni mwa watekaji. Anasema hii siku acha shughuli zako, twendeni tukatengeneza utawala. Ukimya wako kuna siku utalipa gharama kubwa kuliko kukubali kwenda kuandamana. Anasema then after 21 what next? Na wao wawaambie matamko has to end, no more matamko. Anasema huyu jamaa kichekesho kweli. Kwa yeye kama yeye anatoa siku 10, yani wewe umeshika makali, mwenzako kashika mpini, unaanza kumpelekesha vitu vingine vichekesho. Anasema Chadema chama kinachojali na kufuatilia mambo muhimu. Anasema usikute mwamba alikuwa anaenda kwao Tanga kurudisha kadi ya Chadema ajiunge na CCM wakamuwai. Hapa uchunguzi ufanyike isije kawa wanatuchezea share. Anasema mnatuficha na okay, anasema kuna jambo lipo ndani ya hawa watu, na hii inanikumbusha ile hali ya wizi, anakimbizwa kimya kimya bila kelele, lazima mwizi apige kelele yeye, maana hali imekuwa sio shwari. Kuna jambo la siri hawa viongozi wanalijua. Naomba Mheshimiwa Mbowe tueleze hadharani kuna nini kimejificha. Maisha ya mwanadamu yana thamani sana kuliko siasa, kwani hawa wana familia zao. Jambo hili likisemwa hadharani kuwa wao walitekwa, wamefanya nini, basi jamii ijue nini cha kufanya. Jamaa amekomenti hivyo. Anasema wakitoka barabarani watoke na watoto wao. Anasema siku 10 ni nyingi sana. Anasema huyu atakuwa mtekaji, achunguzwe. Anasema zikiisha bila chochote mnafanyaje? Mambo mengine mumwachie Mungu tu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema zake. Kila nafsi itaonja mauti na kila mmoja ataulizwa kadri alivyotenda. Anasema aluta continue. Anasema muda mwingine wajichunguze na wao, unaweza sema serikali, kumbe haya matukio wanafanya wao. Anasema shida ni matamko anayotoa Mbowe huwa yana kiburi na jeuri, baada ya kutaka utaratibu anaonesha ubabe. Jambo ni zuri na hoja ni nzuri sana, ila ni kukaa na serikali kujenga hoja, kutaka serikali iwahakikishie juu ya usalama wa nchi na viongozi wao. Naamini tutapata suluhu, sio maigizo na shauri tu. Anasema na wao wasijitoe kwenye hili. Huwa namuogopa sana mtu anayekuwa na haraka haraka kuwa fulani kafanya na kulivamia na kulivalia njuga sana swala hilo, bado alijajulikana chanzo cha hiyo ni nini. Baada ya siku 10 Chadema itafanya nini kwa serikali? Anasema yani ulima.